Wewe haushindwi Baba, oh, wewe haushindwi Yesu, oh, usiyeshindwa, usiyeshindwa. Ndugu yangu mpendwa, inua mikono yako juu na utoe neno la shukrani kwa Mungu wa mwanzilishi, maana amekulinda tangia Jumapili. Angalia safari ambazo umekuwa nazo, ametuepusha na ajali.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jioni njema.
It is a good evening.
Mungu wa mama mwanzilishi ametujalia kuifikia.
God of the Founder Mother has enabled us to come.
Tumelindwa kwa maombi ya mtumishi wake
We have been secured by the prayers of his servants
tangu Jumatano mpaka leo tena ni Jumatano.
from Wednesday up to today, Wednesday.
Tumeokolewa na kila kizuizi
We have been saved from many hindrances
kutuzuia tusije pamoja.
that would stop you from coming together here.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo ni jambo la kumshukuru Mungu wetu
So it's something worth thanking our God for this opportunity.
kwa nafasi hiyo. Tukiwa hapa
While we are here,
kwa niaba ya mtumishi wake,
on behalf of his servants,
tuna letu
we don't have our own word.
siku yake kutoka yeye,
Beginning from him,
tunaanzia hapo na kwenda mbele,
where he began, we begin from there onwards.
maana yeye hupewa
Because it's normally given.
pewa neno, tunasimama kwa hilo,
He's given the word, and we stand by that word.
maana yeye anafanya kupewa na Mungu.
Because he's given by God.
Mimi na wewe tunaweza tafuta ni vipi tutahubiri,
You and me may seek as to how will I preach,
lakini yeye asimamapo anafanya kupewa.
but when he stands up before us, he's just given.
Na tuonapo amepewa neno,
So when we see that he has been given a word,
hatuliachi, tunasimama hapo.
we don't leave it, we are standing with that word.
Akipewa lingine tunasimama hapo,
When he's given the word, we stand by that word.
akipewa lingine tunasimama hapo,
Whatever he's given, we stand by that word.
hatusimami kwa mengine.
We don't stand on our own words.
Na kama anavyokuambia
And as I'm telling you,
yeye husema neno ni hilo,
he normally says this is the word, but onward the Spirit
lakini huko mbele Roho atawapa mafunuo vile atakavyopenda.
will give you how the revelation about that word.
Amen.
Amen.
Atawapa mafunuo vile anavyopenda.
Will give you the revelation according to how he wants.
Pengine katika hilo neno atatoa neno la maonyo
Maybe that word, he will give a word of warning,
au la mahubiri au la kufundisha kama Roho atakavyowapa.
or maybe a word of preaching, maybe a word of teaching, according to how the Spirit will give you.
Na watu tunaamini ya kwamba kwa maombi yake
And we normally believe by his prayers, it is the Spirit of God that will work.
Roho ndiye atafanya kazi. Tunampa nafasi yeye,
So we give the Spirit a chance, not through our own knowledge, not through our own education, according to how God gives us, because we are just given.
si kwa ujuzi wetu wala si kwa elimu ya dunia hii, kama Mungu atupavyo, maana tunafanya kupewa. Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo tunalo alilopewa.
So we have a word that he was given.
Jumapili tulikuwa naye hapa,
We were with him here on Sunday.
akatusalimia tena akapewa neno.
He greeted us, and again he was given the word.
Hivyo huwa amepewa tayari,
So that way he's already given, and we always take it.
sisi huwa tunachukua tayari. Amen.
Amen.
Tunakaa kwa hilo.
And we dwell by that word.
Akipewa lingine tunasimama kwa hilo.
When he's given another one, we also stand by that word.
Kwa hivyo alipokuja juzi akapewa, tukachukua.
So when he came here on Sunday and he was given, we also took it.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo ni faida kwetu,
So that is benefit to us.
ni faida kwetu,
It is a benefit to us.
ni faida kwetu, faida kwako wewe na mimi, kujaliwa kupokea, ni faida kwako, ni faida kwangu.
It is a benefit to us. It's a benefit to you and me. When you're able to receive, it is a benefit to you, it is a benefit to me.
Kwa hivyo yeye ana furaha nyingi, amewasalimia kwa jina kuu la Bwana Yesu jioni njema ya leo.
So he has a lot of joy. He has greeted you in the great name of Jesus Christ of good evening.
Amen.
Amen.
Asante kwa kupokea salamu zake.
Thank you for receiving his greetings.
Kuokoka huko maana ni ahadi ya Mungu.
Salvation is there because it's a promise from God.
Alisema nitakuokoa ndugu yako.
He Said that I will save you with your household.
Amen.
Amen.
Barikiwa kuko ndani ya agano la Mungu, kuishi kwa amani kuko, maana yeye alisema amani iwe kwenu.
Blessings are also there because it's a promise of God. And living by peace is also there because he said, peace be unto you all.
Wanafunzi hata wamejifungia milango,
The disciples had closed the door.
wamejaa hofu ya Wayahudi,
They were filled with worries about the Jews because they had arrested Jesus, they had crucified him.
wamemshika Yesu, wamemsulubisha. Sasa wamejawa na wasiwasi, wako ndani ya nyumba,
So they were filled with worries. They were inside the house.
hawajui bado sisi tutafanywaje.
They were waiting, what is remaining for us?
Akawatokezea na milango imefungwa,
So he came in the midst of them when the doors were closed.
akasimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu.
And he stood in their midst. And he said, peace may be unto you.
Wamejaa hofu na wasiwasi,
They were filled with worries and fear
maana hawajui Wayahudi watavunja milango
because they never knew the Jews, whether the Jews will break the door, that they may come to them.
wawaingilie na wao. Ikiwa wamemshika Bwana wetu, hata wamemuua,
If they have arrested our Lord, our Master, they have arrested him and killed him.
hata yuko kaburini, bado sisi nasi.
He is in the grave. We are the ones remaining now.
Hawajui hatima yao itakuwaje.
So they didn't know their destiny.
Wakati wamejawa na wasiwasi hivyo, akawatokezea ndani na milango imefungwa kabisa, na madirisha yote, na madirisha yote.
At the time they were filled with worries, he appeared in the midst of them when the doors were closed. And all the windows were also closed.
Hata wanajua hapa mtu kuingia mpaka agonge milango,
They knew that somebody to enter here, he has first to knock the door,
tupende kufungua au tukatae,
and then we agree to open or we refuse to open.
lakini wakaona Yesu ndio huyo amesimama.
But then they saw Jesus standing in their midst.
Wamejaa huzuni, akawaambia amani iwe.
They were filled with sadness. Then he said, may peace be unto you.
Haleluya!
Hallelujah.
Kuonyesha hata leo hii ahadi hiyo iko kwangu, iko kwangu.
Showing that even today here, that promise is to you and the promise is to me.
Kuna jambo lililo gumu limekupita kimo.
There is something so hard overcoming you.
Si kwamba Bwana Yesu yuko mbali na wewe, si kwamba yuko mbali na mimi, lakini siri ili uwe pate mema ni kwamba uwe na amani ya kwamba yeye yuko pamoja na wewe, na akuone waona hiyo shida
It's not that Jesus Christ is far away from you. It's not that Jesus is far away from me. But the secret for you to go the good things, you must have peace that He is together with you. And even though you are he's thinking the problem, that problem is nothing,
si kitu, sababu Bwana Yesu aliushinda ulimwengu.
because Jesus overcame the world.
Sasa anapokuona kule moyoni umetulia,
So when he sees you are calm in your heart, you are not worried.
huna wasiwasi, ni zito kweli hilo jambo ulilonalo, lakini una amani ya kwamba Bwana Yesu hakuniitia mashaka haya,
Even though the problem is so big to you, but you have the peace that Jesus Christ never called me for this evil.
aliniitia mema.
He called me for good things.
Wokovu utauona.
You are going to see the salvation.
Amen.
Amen.
Shida iko kweli, lakini una amani kama mimi sikuitiwa mabaya, Bwana Yesu aliniitia mema, na ahadi yake ni ya milele.
The problem is there really, but you have a lot of peace. That I was never called here for evil things. That Jesus called me for good things. And his promise is everlasting.
Mwanadamu anaweza badilika, lakini Bwana Yesu ni wa milele na milele na milele.
A human being may change, but Jesus Christ is for everlasting.
Akuone umetulia hivyo, akuone una imani hiyo, akuone watarajia mema, akuone wangojea wokovu wake.
That he sees you being calm with that. That he sees you having that faith. That he sees you expecting the good things. That he sees you waiting for his salvation.
Ndani ya moyo wako huna shaka,
In your heart you are not doubting that you are very calm.
umetulia, una amani,
You have a lot of peace.
wokovu utakuja.
Then salvation will come to you.
Hauji kwa mtu mwenye wasiwasi.
It doesn't come to somebody who is worried.
Amen.
Amen.
Hauji kwa mtu mwenye wasiwasi.
It doesn't come to somebody who is worried.
Tusomee Waebrania 4:1.
You read for us the book of Hebrews chapter 4 verse 1.
Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope, mmoja wenu asije akaonekana ameikosa.
Ahadi ikaliko.
If the promise is still there, let us therefore fear, lest a promise being left us of entering into his rest, any of you should seem to have come short of it.
Anasema kama ikaliko ahadi,
He says, if the promise is still there, if the promise is still there
ikiwa ahadi ikaliko ya kuingia katika raha, ya kupona, ya kupata baraka, ya kuwa na amani, tuogope.
of entering into his rest, of healing, of getting the blessing, of having a lot of peace, then let us fear.
Tuogope tena.
Let us fear again.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ahadi iko tena, tuogope kivipi?
The promise is there, and then we fear. How?
Haleluya.
Hallelujah.
Ahadi iko ya kuingia katika raha,
The promise is there for entering into his rest.
na anasema kama ahadi iko
And he's saying if the promise is there,
basi niuogope, niogope.
then you should fear and I should fear.
Ahadi iko alafu niogope,
The promise is there and then we should fear.
maana yake ni nini?
What is the meaning of this?
Amen.
Amen.
Neno la Mungu mara nyingine soma, halafu ujiulize maswali,
The word of God, sometimes you read it and then you question yourself.
halafu ujiulize maswali.
And then you question yourself.
Ahadi iko halafu niogope,
The promise is there, why should I fear?
maana yake ni nini?
What is the meaning of it?
Ndiyo, ahadi ya kubarikiwa iko.
Yes, the promise of blessings is there.
Amen.
Amen.
Lakini mpaka ujaliwe kuzifikia hizo ahadi, iko njia iliyowekwa.
But you must be enabled. For you to come to the promises, there is a way that was put.
Haleluya!
Hallelujah.
Iko njia iliyowekwa kuzifikia, si kwamba utazifikia ahadi ya mema, ahadi ya baraka, maana uko kanisani,
That there is a way that was put for you to reach the blessings. It's not that you want to reach the promise of good things, the promise of blessing because in the church,
iko revival inayo uko na baraka.
miracle revival where blessings are.
Hata ulishuhudiwa na ndugu akakwambia nilikuwa maskini vile, leo na mema haya.
A brother testified to you that I was poor, today I have these blessings.
Hata na wewe ukapata furaha ya kuja kuokoka,
And you also got the joy of coming to the salvation.
kwamba basi utazipata tayari zije kwako,
So because of that, you are going to get the blessings.
mpaka uogope.
Now you must fear first.
Amen.
Amen.
Ujue ile njia ya kufikia hayo mema ni ipi,
You should know which is the way of reaching those good things.
ufuate hiyo, pewe bidii hiyo, uwe na kujali huko.
And then you follow that way. You must be diligent. You must be unable to care.
Amen.
Amen.
Uwe na imani kwamba hilo jambo ni hakika, uwe na amani kwamba kumbe baraka ziko.
You must have the faith that this thing is for sure, that for you to have peace, and the blessings are there.
Alafu sasa, amen, moyoni mwako uwe na kule kujali ile njia iliyowekwa
And again, amen, in your heart, you must be caring the way which was put, this offering to God.
ya kutolea Mungu. Kwa uchache wako anasema leta zaka kamili.
With the little you may have, he said you bring full tithes to me.
Kwa uchache wako anasema leta shukurani.
With the little you have, bring your thanksgiving.
Kwa uchache wako anasema toa vitu upate vitu.
With the little you have, he says you give up things and you receive things.
Havitakuja maana uko katikati ya ndugu wenye vitu,
They will not come because you're in the midst of brothers who have things,
au uko mbele za Mungu apeanaye vitu.
or maybe you're before God who's giving things.
Sasa ujaliwe ile bidii na hofu na kujali kutimiza hilo la Mungu,
So you must be able to have the diligence and the fear and caring, fulfilling the word of God.
utaingia katika raha hiyo.
You will enter into this rest.
Amen.
Amen.
Uwe na bidii ya kusikia sauti ya Mungu na kufanya.
You must be diligent of hearing the voice of God and doing it.
Hiyo ndiyo kuogopa huko sasa.
That is now the fearing.
Hofu ya Mungu hiyo, utaingia katika hiyo raha.
The fear of God. You will enter into his rest.
Hata kile huna hacho utakipata.
Even the thing you don't have, you'll get it.
Amen.
Amen.
Amani hamna nyumbani, lakini njia ya amani iliwekwa.
There is no peace in the house, but then the way of peace is there.
Si kulaumiana, si kuchukiana.
It's not blaming one another. It's not hating one another.
Inasema chuo la Mungu lasema, achilia nawe utaachiliwa, samehe nawe utasamehewa.
It says the Bible, the word of God says, you pardon and you shall be pardoned. You forgive and you shall be forgiven.
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa wataka amani, unalipiza mabaya kwa mabaya.
So you want peace and you are revenging.
Ndugu ameondoka hakukuaga, wewe nawe watafuta kumlipiza kisasi.
A brother has gone away, he's not been in farewell. So you want to revenge that.
Amen.
Amen.
Wewe nawe wangoja, na mimi nami kama itapendeza ngoja na mimi nifanye.
You are waiting. If it is pleasing, let me also do it.
Nitaondoka nikashinde kwa mamake fulani, kwa dada fulani, hata aje mchana, chakula cha mchana anitafute asinione.
I will leave and go and stay at Mama so-and-so and Father so-and-so until he comes home for lunch. I'm not in the house.
Haleluya!
Hallelujah.
Haya, huna hofu.
Okay, you have no fear.
Neno la Mungu linasema enyi wake tiini waume zenu.
And the word of God, you wives should obey your husband.
Kuogopa huko hakumo ndani mwako, kujali huko hakumo ndani mwako.
So that fearing is not in you. That caring is not in you.
Una neno jino kwa jino.
You have a word, tooth by a tooth.
Saraha iko, amani iko, utaitafuta utaipata.
So joy is there, and peace is also there, but you are going to seek it and never find it.
Ijapo waombaji wa amani wako, hata waomba wa kila siku.
Even though those who pray for peace are there, and you are being prayed for every day,
Amen.
You are not answering the way you used to answer.
Una hofu ya Mungu.
You have the fear of God.
Wajua Mungu kweli anasema
You know God truly is saying
tusilipize mabaya kwa mabaya.
we should not be revenging.
Una hofu hiyo.
So you have that fear.
Hata Mungu akuone huyu ameachilia mahali ambapo huwa haachilii.
For God to see you that He has pardoned at a place He will never pardon.
Kesho akuone tena umefanya hivi, na kesho akuone tena umefanya hivi,
Tomorrow He sees you there again doing the same thing. Another day He sees you doing the same thing.
utaona uwezo wa kuachilia umekuja.
You see that the power to pardon is coming to you.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Naweza kuona humu mashauri mengi ni watu hawajajaliwa matendo ya kutimiza maneno.
That's why you may see a lot of counseling here. People have not been enabled the action of fulfilling the word of God.
Wanataka waingie kwa raha kwa maombi tu.
You want to enter into His rest through the prayers only.
Pastor ameomba raha ije, baraka zije, amani ije, lakini akienda nyumbani hana bidii kutimiza neno kuachilia tu.
The pastor prayed for joy to come and blessings also to come and peace also to come. But when you go home, you are not practicing to fulfilling the word of God, pardoning.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi nikaambiwa na mtumishi wa Mungu,
That's why I was told by the servant of God,
natafuta amani mashauri humu kila siku kwa wazee wa kanisa.
I'm looking for peace, coming here for counseling every day.
Nawaambia nyinyi, angalieni dada yule.
I told them, look at my wife.
Mimi nilikuwa sijaelewa Kiluhya.
I had not understood the Luhya way of life.
Amen.
Amen.
Namuona ni mkali kwenda tu.
I'm seeing her to be very fierce.
Haleluya.
Hallelujah.
Siku moja mtumishi wa Mungu mchungaji,
One day, the servant of God, Mchungaji, at that time was still a church elder.
wakati huo hata bado ni mzee wa kanisa, nina mashauri kila siku, nawaambia tengezeni maneno wazee, mimi sina vita,
I was coming here to be counseled every day. And I told them, elders, please try to amend the affairs. I'm not fighting her.
sina vita mimi.
I'm not fighting at all, at all.
Lakini je, mtu kujibiwa hivi hivi?
But if you answer this way and this way, so I have the Chonyi way of life.
Mimi nina kile kichonyi. Amen.
Amen.
Sitaki kupingwa jambo, sitaki kuonywa jambo, maana naitwa mume.
I don't want to be opposed. I don't want to be warned of anything because I'm called a man.
Kule kwetu mume hapingwi,
At our place there, a man is never opposed. You're never opposed with a man.
hapingwi. Aambiwi hii sivyo.
He's not to be told this is not the case.
Ni kile usemalo mke aitikie ndio.
Whatever you say, the wife must respond.
Ni baya ni zuri, aseme ndio.
Whether it's bad or evil, he has to respond to that.
Lakini akawa mwenzangu anaweza sema hapana hii.
But then my wife would oppose and say, this is no.
Sasa ni uchungu kila siku.
So I was bitter always.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaitwa nikaambiwa, wewe hii vita vyako kila siku hivi ni nini?
I was called and told you, you are fighting every day. Where is the problem?
Ndio maana asma haiponi.
That's why asthma is not getting healed.
Ahadi ya kupona iko, lakini siingii katika ahadi hiyo, na niko hapa headquarter, maana siogopi neno kuonywa na mke.
The promise of healing is there, but I'm not entering that promise, and I'm at the headquarters because I'm not fearing the word to be warned by wife.
Haleluya.
Hallelujah.
Neno kwamba yeye ni msaidizi sina, ni mtu wa uchungu kila saa.
The word that she is my helper is not in me. I am a person who is bitter always.
Hasira ikija nimeikubali,
When anger comes to me, I agree to it.
naweza kasirika mpaka, lakini kula sishindi,
I can be annoyed, but I will not stop eating.
lakini kuongea siwezi, mpaka aniulize baada ya wiki mbili, jana ulikuwa na nini?
But I cannot speak. Until he asks me after 2 weeks,
Juzi ulikuwa na nini?
what was the problem with you all these two weeks?
Ahadi iko ya kupona, lakini neno uchungu, uchungu wa rohoni, bidii hiyo, amen, sina.
So the promise there for healing, but the word bitterness, bitterness in my heart, that diligence, amen, is not in me.
Nataka maneno ya amani tu.
I want words of peace always.
Na Biblia inasema tangu siku za Yohana Mbatizaji
And the Bible is saying, from the times of John the Baptist up to date, the kingdom of heaven is by force.
mpaka leo ufalme wa miungu ni kwa nguvu, ni kwa nguvu.
It is by force.
Amen.
Amen.
Hauji hivi hivi, ni kwa nguvu.
It doesn't come this way. It is by force.
Haleluya. Na wenye nguvu ndio watapokea.
Hallelujah. And those who have taken that force will take it.
Ya uchungu ndio haya, lakini kwa bidii kuwa na amani.
And the bitter things of business are here, but you must diligently look for having peace.
Mimi kama nikawa sina hiyo
But then I never had that.
asima kila siku hapa naitwa na wazee wa kanisa, hata sijatafuta maombi, na wananiambia ndugu, kazi unazifanya hizi unafaa kupona wewe.
So I was coming here every day. I'm called by the church elders. I have not even looked for prayer. But they are telling me, brother, the work that you are doing here, you ought to be healed.
Tangu nifanye mashauri mpaka nafanya kuitwa, funga macho hivi.
From the time I came here for counseling, in fact, I'm just called, close your eyes.
Uko humu juu juu ya manyumba, humu ya juu ya ghorofa, unahangaika huku na huku,
You are here working in this story building, working here and there,
huku wapumua kwa shida.
and you have difficulties in breathing.
Wewe unastahili kuwa mzima wewe.
You ought to be very much healed, man.
Njoo hapa, funga macho.
Come here. Close So he gave me an example of somebody who falls, epileptic.
Kifafa. Akaniambia huyo mtu kama ugonjwa huu.
It's like this disease of asthma.
Hautaki huyo mtu wa uchungu uchungu.
He doesn't want a person to be bitter always.
Anataka mtu mwenye roho safi saa yote safi.
He wants somebody who has a clean heart always.
Na Bwana Yesu anasema, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana.
And Jesus is saying, blessed are those with clean hearts, because they will see the Lord.
Moyo safi usio na neno na mtu.
People who have clean hearts, who have nothing against anybody.
Hata umetukanwa hulali na neno la mtu.
You have been insulted, you're not sleeping, having bitterness against anybody.
Siku moja nilitamani roho hiyo mimi niwe nayo jamani.
So I really desire to have that spirit,
Maana roho yangu ilikuwa imejaa giza,
because my heart was filled with darkness.
imejaa maneno hata hayanihusu na yabeba mimi.
It was filled with so many things which did not concern me.
Hata ni mwingine amekosa, si mimi, nitalala na mtu huyo.
Somebody has been offended, not me, but I'm going to sleep with that person.
Kwa nini ndugu yule afanye hivi?
Why has he done this to that man?
Kwa nini dada yule afanye hivi?
Why that sister has done this?
Ni kuokolewa gani huko?
What salvation is that?
Kuna faida gani kukaa mbele za mtumishi wa Mungu?
So what is the benefit of staying before the man of God?
Tena Mungu ukifika nyumbani kwako ni maneno ni haya.
And when I reach to my home, these are the same things.
Heri mtu akae nyumbani.
It's more better for somebody to stay at home.
Nimebeba maneno ya watu na hayaniokoi.
I really carry people's work, and they are not serving me at all, at all.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikasema kinachoniua ni hiki.
So I told them this is the thing that is killing me.
Na bidii kuungama laana, lakini neno kuachilia,
I'm very diligently confessing my curses, but this word pardoning,
neno amani na watu wote,
the word peace with all men,
hofu hiyo haimo ndani.
simply that thing is not in me.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Nikamwambia Mungu wa mwanzilishi, nisaidie angaa niumbike hivi.
I told, oh God, the founder mother, assist me. At least that thing may be created in me.
Sikuumbika hivyo, maana ni tangu kwa baba na mama.
At least that thing may be created in me. Because I've been that way from my father and mother.
Nimekuwa mwana wa vita tu na babangu kila siku.
I live there a child of fighting against my father.
Nisamehe laana hiyo ya uchungu ya kutoachilia baba na mama, uniokoe.
Forgive me that curse of bitterness, of not pardoning my own father and my own mother. Save me.
Haleluya.
Hallelujah. I really desire.
Nikatamani niumbike hivi.
I desire that thing may be created in me.
Leo mimi nashukuru Mungu wa mama Martha.
Today, I really thank the God of the founder mother.
Naomba
I pray.
silali na neno la mtu,
I have nothing against anybody.
neno la mtu.
Somebody's affair.
Amen.
Amen.
Nikeshe macho, maana kwa nini fulani anifanyie hivi?
That I stay the whole night awake because of questioning as to why has so and so done this?
Kwa nini fulani aseme hivi?
And why has he said this?
Roho yangu tena bado ninaomba iendelee kuwa
My heart, and I'm still praying that I continue being that way.
na kutoka siku hiyo asima
And from that day, asthma went away. So I entered in the rest of getting a complete healing.
nikaingia katika raha ya kupona kamili asima. Vile ilikuwa ni nusu nusu, wiki moja ni mzima, siku nyingine ni
And it was healing halfway. One week I'm all right, another week I'm sick.
raha hiyo ya kupona kamili, lakini sijaogopa neno la Mungu, silitii kwa matendo kuachilia.
So the rest of getting complete healing is there, but not, I have not feared something. I am not putting it into action, pardoning.
Hofu hiyo haimo, sina kujali.
That fear is not in me. That caring is not in me.
Amen.
Amen.
Nikaona kama kupona hakuna.
So it looked like healing is not there.
Haleluya.
Hallelujah. But when I was enabled, the word pardoning, I entered into his rest.
Nilipojaliwa neno kuachilia, kaingia katika raha. Haleluya. Ya kupona asma kamili.
Hallelujah. Of getting healed of asthma completely.
Leo ni nchi ya baridi,
Today, I go into a country which is cold.
hata nikaenda huko sijui ni Londiani,
Even if I go to Londiani,
ndiko ninakotaka kwanza. Huku kwanza
in fact, that is the place I really want to go.
mimi kunikalisha nchi mahali pa joto siwezi,
When I stay at a very hot place, I cannot live there.
lakini kuweka mahali kwenye baridi ndio ninapopenda kabisa.
But when you take me to a cold place, that is the place I want.
Yaani kinyume kabisa, kwamba mtu wa asma hakai mahali pa baridi inamsumbua, mimi hiyo baridi ndio nitakayo kwanza.
That is contrary. That a person of asthma should not stay at a cold place, but now it is the coldness that I want.
Amen.
Amen.
Hapo ndio mimi raha yangu.
That is the place I have my joy.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kwa joto
But when you put me at a heated place,
ndio siku nyingine nilikwambia nitahama hapa Mariakani pengine
sometimes that's why I tell you I leave Mariakani and I go to Londiani.
lakini huko Londiani. Makanisa ya huko nitaabudu huko.
There are churches there, I worship there.
Niwe mshirika wa wapi Githunguri, sijui ni wapi.
I be a follower or a faithful in Githunguri place.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Surely.
Una baridi.
A cold place.
Kumbe raha ya kupona iko, lakini mpaka uogope.
So the rest of getting healed is there, but you The promise there.
Alafu kuogopa maana yake ujaliwe kutia kwa matendo,
The meaning of fearing, you are enabled to put it into action, fulfilling the word of God.
kutimiza la Mungu, ulisikie, uliamini, alafu ulifanyie kazi.
That you hear it and you believe it, and then you work on it.
Bwana Yesu haji mahali neno lake halijatimizwa, anakuja haraka mahali lake limetimizwa.
Jesus does not come at a place his word is not practiced. He's coming to a place where his word is practiced.
Huyo amesamehe ndugu, badala ya kumtukana na vitu, Bwana Yesu anakuja pale, ameachilia ndugu wa kwake, na zamani alikuwa haachilii, hata atakataa kupika, maana amenenewa maneno ya kuumiza roho.
Oh, this one has forgiven a brother. Instead of insulting him and fighting, then Jesus will come there. He has pardoned his own husband, and before he wouldn't be able to pardon. In fact, he would refuse to cook because something of an offense has been spoken to her.
Lakini leo amenenewa maneno hayo na ameogopa kuregesha mabaya, amesamehe.
But today, those words have been spoken to her, but she has feared to revenge, she has forgiven.
Bwana Yesu anakuja.
Then Jesus will come there.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio tuweza kufanya kazi ngumu humu.
That's why we may be doing a very difficult work here.
Mashauri ni mazuri kweli, haleluya.
Coming here to be counseled, very nice. Hallelujah.
Lakini mtu huyu ajaliwe hofu.
But you must be enabled to have the fear.
Akitoka pale kwa mashauri, anajaliwa hofu ya kutimiza yale ameongozwa.
From the counseling, are you enabled to have the fear of fulfilling what you have been guided in?
Roho yake ina kule kujali, roho yake ina ile bidii kutimiza hilo la Mungu, maana si kule kusikia tu.
Does your heart care? Does your heart have the diligence of fulfilling the word of God? Because not the hearing alone.
Amen.
Amen.
Mahali pengine panasema msiwe wasikiaji wa neno tu peke yake, lakini muwe watendaji wa neno.
Another place is saying, you should not be listeners of the word, but you should also be doers of the word.
Haleluya, muwe watendaji,
Hallelujah. You should be doers.
maana kule kutenda ndio kunamleta Mungu karibu.
Because doing is bringing God closer to you.
Lakini raha iko, kubarikiwa kuko, kupata mema kuko.
But the joy is there, blessings are there, getting good things is there.
Haleluya, nyumba yaanguka.
Hallelujah. The house of falling.
Haleluya, mwana ameleta 50,000
Hallelujah. My son has brought 50,000.
nimezificha huko,
I had hidden that money at a place so that I may begin the construction.
nianzie kujenga. Haleluya, tunaimba hapa ina nguvu,
Hallelujah. So we were singing here, there is power, there is power.
lakini najua huko huwezi kuingia ukazipata.
But I know you cannot go there and get that money.
Nimezificha mbali huko,
I had hidden that money at a very far place.
hata ziko hapo nyumbani.
It is not at home.
Najua huko hata ukafanyaje hutazifikia.
I know there. You cannot even get that money.
Ni Disemba iishe, mkutano wa sikukuu uishe wa 2014 nianze msingi.
It is the December to end. That is the December crusade to end. That is 2014. Then I begin the foundation.
Sauti ikaja, tangu uokoke ni kitu gani kikubwa ulifanya kwa Mungu?
Then the voice came to me. From the time you got saved, what greater thing have you done to this God?
Kitu gani kikubwa tena?
What a greater thing?
Sinafanya kazi zote hizi za kanisa, hazitoshi.
I'm doing all this work here. Is that not enough?
Mungu akasema hazitoshi.
Then God said, that's not enough.
Amen. Sasa kutosha ni nini?
Amen. So what is enough?
Ile nunua simiti ulete kwa kanisa.
That you buy cement and bring it to the church.
Mungu akanijalia kuogopa.
So God enabled me to fear.
Amen.
Amen.
Akanijalia kuogopa
God enabled me to fear to fulfill that.
akanijalia kujali, akanijalia hofu ya kukataa la Mungu hilo.
He enabled me to care about that. He created me to have the fear of not refusing that word.
Amen.
Amen.
Basi nikitaka kukataa raha hakuna.
So when I want to refuse, there is no happiness.
Nikisema nitafanya, raha imekuja, nasikia furaha.
When I'm saying I will do it, I feel there is a lot of joy coming.
Na mara nyingine naimba, mwenzangu ananiambia mbona una furaha nyingi?
Another time I sing and my wife is asking me why I'm so happy.
Lakini hii sauti simwambii.
But then I'm not telling her about the voice.
Amen.
Amen.
Lakini kisema sauti nyingine yaje itakuweje?
But then another voice is coming, how will it be?
Na yule mwanao yule, na hata hiyo nayo ilikuwa ni mkopo.
And your son, and that was also alone you are taken.
Haya, akisikia tena hata hukufanya.
Now when he hears that you have not done, and
Na yeye kila jioni anapiga simu kwa mamake, dadi ameanza, anaambiwa ataanza.
every evening he was making a call to his mother. Has daddy begun? He was told that he will begin it.
Mwisho hata huyo mama akachoka hizo simu, akachoka nazo.
Eventually, the mother was tired of receiving the phones.
Akiipokea siku moja akaniita, shika.
One day he received the call and said, okay, talk to him.
Ni nani?
Who is this?
Wewe shika, sikwambia.
You just take the call and listen to him.
Haya, una nini?
Okay, what's the problem?
Anauliza kama umeanza.
Oh, I was just asking whether I will begin the construction.
Namwambia nitaanza, lakini hii sauti simwambii.
I told him I will begin it, but I'm not telling him about the voice.
Amen.
Amen.
Kuna sauti inasema chinja,
There is a voice that's telling me slaughter this.
lakini Isaka haambiwi.
But then Isaac is not to be told.
Haleluya.
Hallelujah.
Anaambiwa shika kuni twende tukatoe sadaka.
He just told, carry the firewood and let us go and give an offering.
Lakini ile ya kuchinja Ibrahimu alijua mwenyewe,
But concerning the slaughtering, it is Ibrahim who knew it.
na si mwingine ni huyu Isaka.
And it's not
Ingine inakuja inaniambia,
Then another voice comes to me telling me, then who gave you the child?
aliyekupa mwana ni nani? Alafu naijibu ni wewe Mulungu.
Then I answer that it is you, God.
Sasa mwana na nyumba kikubwa ni kipi?
Now the child and the house, which one is big?
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Namwambia ni mwana.
Then I tell him it is the son, the child.
Sasa hujui ukitolea Mungu hivyo umebariki mwana hivi.
So don't you know that when you offer to God, you are blessing the child?
Mwana na nyumba kikubwa ni kipi?
The child and the house, which is big?
Naambia mwana na nyumba kikubwa ni mwana.
Then I tell him the child and the house, the big one is the child.
Sasa hujui wewe ukitolea Mungu hivyo umebariki njia zake.
So don't you know when you offer to God? So that way you are blessing his ways.
Naijibu mwenyewe anasema ndiyo.
So I answer that voice myself that that is true.
Mwana na nyumba kikubwa ni kipi?
The child and the house, which one is big?
Namwambia ni mwana.
Then I tell him it is the child.
Sasa hujui ukimtolea Mungu umebariki mwana.
So don't you know when you offer to God, you are blessing the child?
Namwambia Mungu ni kweli.
Then I tell God that is true.
Nasikia raha.
Then I feel I'm very much joy.
Lakini ingine ikija inasema atarudi nyuma, atasema wewe ni mharibifu, kesho hatakuamini tena.
But when another voice comes, then it's telling me that he will backslide. He said that you are very destructive. Tomorrow I never trust you anymore.
Haleluya.
Hallelujah.
Disemba ilipoisha,
At the end of December,
nimetumwa huko Nairobi,
I have been sent to Nairobi.
nikasema nitachinja.
I said, we are going to slaughter.
Hata mama sikumwambia, nikatoa nikapeleka kwa simiti,
I never told this to my wife. I just took it and gave it for cement.
nikaleta simiti risiti kwa mtumishi wa Mungu.
And I brought the receipt to the servant of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikamwambia hii ni simiti ya kanisa 50.
I told him this is the cement for the church.
Hata mfuko mmoja wanishinda kununua, lakini nikanunua mfuko 50.
Buying a packet of flour was a problem to me, but that day I bought 50 bags of cement.
Nikamwambia mfuko 50 iko pale
So I told him there are 50 bags of cement there at the hardware.
kwa hardware huko. Kazi zikianza ichukuliwe ile ianze kazi za kanisa.
At the beginning of the construction work, you may take that cement and come and do construction.
Basi nilisikia amani mimi.
Then I felt I was very much delighted.
Amani hiyo naitamani, naona
I really desire to have that peace.
nimfanyie Mungu jambo. Amen. Hiyo amani niliyosikia saa hiyo,
Amen. The peace that I felt at that time.
hata naenda kule kuhubiri nasikia ni kama pale nimefika mbinguni.
Then I was going to pray there, but I felt like I was in heaven.
Hivyo ukitimiza la Mungu asikia amani.
So when you fulfill the word of God, you feel a lot of peace.
Nilisikia raha sijaisikia.
I was very much joyed and never felt that.
Haleluya.
Hallelujah.
Niko huko, baada ya wiki 2 kaambiwa njoo, kuna mlango huko.
So I was there. After 2 weeks, I was told, come, there is a door here.
Amen. Kuna mlango umetokezea.
Amen. There is a door that has opened.
Amen. Na ndugu ameinuka,
Amen. There is a brother who has come up.
hata anajenga pale, anajenga pale, lakini akitoka pale ni hapo kwako.
He's constructing there. But after there, he's coming to your place.
Mimi?
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mkutano mwingine uliofuata
The following crusade,
nikaambiwa haya sasa kunakuja wageni.
then I was told there are visitors coming.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawajui njia.
And they don't know the way.
Toka hapo kwa mzee Kidhome Walaki.
So go to Pastor Kidome and receive them.
Nilipomuona huyo ndugu, anaitwa na ndugu, maana kwangu hajakanyaga.
When I saw that brother, I'm calling him a brother because he has never come to my place.
Ati nimkaribishe ndio aone nyumba yaanguka ndio ajenge ya.
That I invite them because to come and see the house falling, that they may do something. No.
Sasa nilipomwona machozi yalinitoka.
So when I saw him, I began weeping.
Huyu mtu kama huyu akanyage kwako sio atakaa wapi?
A person like this one coming to my home and not where he lives.
Hiyo nyumba vile ilivyo.
The house the way the house is.
Akaja anapiga picha.
So he was coming there taking photographs.
Anasema pole ndugu, pole ndugu.
He said, sorry brother, sorry brother.
Ndugu pole, kumbe yaani unakaa hapo.
So you are living in this house, so you have great faith.
Basi wewe una imani kubwa wewe. Na kusema kusifu Mungu ni kama watoka gorofani.
And when you begin praising the Lord, it's like you're coming from a story house.
Haya karibuni, hata tukae.
Okay, welcome. Oh, we are not sitting.
Hata yeye naye ni kama machozi yanatoka. Wewe hata ufanani unakaa mahali kama hapo.
You don't look like you're living in such a house.
Haya, chora nyumba ya rumu 5 na varanda ya kukaa na jikoni.
Okay, now draw the plan of 5 rooms and a sitting room and a kitchen.
Haya, namwambia tangu 1944 iko tayari
Okay. Then I told him from 1944 the plan is there.
kwa imani.
By faith.
Basi 44 nilikuwa nimezaliwa. Si hiyo imani wewe.
Just because of faith, I was not yet born at that time.
Wewe ukisema 1944 baba, nilikuwa nimetaka mno.
It is because I had really wanted it.
Ele, nilikuwa nimetamani mno kuingia kwa hiyo raha, lakini kumbe mpaka uogope.
Amen. I had really desired it to enter that rest, but you must Construction.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi nyumba hata ni mavumbi, utangoja kwanza.
So the house is full of dust, will let it wait.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi nikaja mikononi mwa mtumishi wa Mungu.
So I came to the hand of the servant of God.
Hata leo sina namba yake huyo ndugu, hata kesho
And even today I don't have the phone number of that brother, even tomorrow.
namba yake sina.
His phone number, I don't have it.
Amen.
Amen.
Mtumishi wa Mungu akaniambia, ndugu anasema zikiisha useme,
The servant of God told me, the brother said, when the man is finished, you just say it.
zikiisha useme, zikiisha.
When the man is finished, you just say it.
Naenda kwa mtumishi wa Mungu namwambia, haya zimeisha.
So when the man is finished, I go to the servant of God. Okay, the man is finished.
Nami sikununua hamuri hata moja,
And they never bought a loaf of bread from that money.
hata ukitaka rekodi nitakupa.
Even if you want the record for that, I can even give it to you.
Nikarange chapo nikose kuingia kwa raha ya nyumba.
I make chapatis that I may fail to enter to the rest of getting the house.
Amen.
Amen.
Mpaka tulipoezeka,
Until the time we roofed the house,
akaniambia walala ndani, nasema ndio.
told him, are you sleeping inside the house? I said, yes.
Leo tunapiga makofi raha kwenye.
Today we are resting because we are in that rest.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni ahadi ya Mungu tuliahidiwa kulala mahali pazuri, na mtumishi wa Mungu alipewa kutabiri, mtalala manyumba ambayo hamjaijenga ninyi,
That is the promise of God that was promised, that we must sleep at a good place. And the servant of God was given to prophesy that you are going to sleep in houses you have not built, but you must fear.
lakini mpaka uogope. Una ng'ombe yako, Mungu atakuagiza tolee Mungu hii,
You have your bull, God will command you to offer that bull.
mtolee hii ng'ombe yako, ili shamba lako lete kwa Mungu,
You offer to me this bull. Or you have a piece of land, you give it to God, that we may construct the church.
tujenge kanisa. Haleluya!
Hallelujah.
Nilipofanya hivyo ndio nikamwambia mama, sasa ile hela usitafute, ile hela usitafute.
When you fulfill that, so I told my wife that you should not look for that money.
Akasema umefanya vizuri.
Then she said, I've done something good.
Mama watoto akasema umefanya vizuri tena sana.
My wife said, you have done something good? Very good.
Oh, nimefanya vizuri.
Oh, I've done a good thing.
Haleluya!
Hallelujah.
Nilifikiria atakasirika mimi, kumbe yuko upande wa Bwana.
I thought maybe she should be annoyed. So she was on the side of the Lord.
Haleluya!
Hallelujah.
Akaniunga mkono, huyo mwana naye akafurahi.
She supported me. And the child was also joy.
Haleluya!
Hallelujah. He was also joyful.
Akafurahi sana. Haleluya!
Hallelujah.
Mpaka leo yuko anapiga makofi, hajarudi nyuma.
Until today, he's there, has not backslid.
Amen.
Amen.
Neno liko kwenda kuokoa, uliamini mpaka ulichanganya na imani,
So the word is there to save you, that you believe it, and you must mix it with faith and put it into action.
utie matendo. Wengi ni wa maneno, lakini ujaliwe hofu ya kutii la Mungu.
Many have but you must be able to have the fear.
Haleluya!
Hallelujah.
Ujaliwe hofu ya kutimiza la Mungu.
You must be able to have the fear of fulfilling the word of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Usikie la Mungu, uliamini, alafu ujaliwe hofu ya kutimiza la Mungu.
You hear the word of God and you believe it, and then you're able to have the fear of fulfilling the word of God.
Halifanyi kazi mpaka ulitimize.
It will never work until you put into action.
Huko ndio kuogopa huko, bidii hiyo ya kutafuta la Mungu na kutimiza.
That is not the fear. That diligence of seeking the word of God and fulfilling it.
Leo tunalala ndani.
Today we are sleeping in the house.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Napiga makofi huko,
We are clapping there.
lakini mpaka uogope.
But you must fear.
Ndio leo nikiona hakuna mema yale na yale, najua mimi ni ng'ombe wa kule kule, siogopi tena.
That's why today when I see there is no good and that good and that good, then I'm no longer fearing.
Amen.
Amen.
Nina imani kweli, lakini sina kule kutia matendo, sina kule kujali, sina kule kutimiza la Mungu tena.
I have faith truly, but then I'm not putting it into action. I'm not caring. I'm not fulfilling the word of God anymore.
Kuogopa huko hakuko tena.
That fearing is not there.
Mwambia Mungu nisaidie, Mungu wa mama sisi.
So I tell God, assist me, God of the founder mother.
Hata wewe ahadi ya Mungu iko.
So you also, the promise of God is there.
Yesu Kristo ndiye yule jana, leo na milele na milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever.
Raha iko, baraka ziko, uzima uko, amani iko, ile amani unatafuta iko, biashara kubwa kubwa ziko,
The rest is there. The blessings are there. And the life is there. And peace is also there. The peace you are looking for is there. And big businesses are also there.
lakini uogope Mungu.
But you must fear God.
Kile kidogo ujaliwe kutimiza la Mungu.
With the little you have, you must be able to fulfill the word of God.
Mwingine anasema ananiombea siponi, sioni kuokoka, labda hawana Mungu.
The servant will tell me that I prayed for you that are not healed. You are not fearing. Maybe they have no God.
Ni wewe uogope Mungu.
It is not, it's you who are not God.
Waombewa kweli, waongozwa kweli, ukitoka hapo umejaa uchungu na jirani yule, umejaa uchungu na jirani yule.
You are prayed for really. You are being led, guided. But from there, you are filled with bitterness against your neighbor. You are filled with bitterness against your neighbor.
Waweza toka na mtu utukane mtu umzolee, tena litoke huku na liende huku.
You can insult somebody and ridicule him. And the sun rises from the east going to the west. You are not fearing God.
Muogope Mungu. Mungu haji
Then God will never come.
kama wahubiri, Mungu Tangu akuoe hujajua misemo yake.
From the time he got married to you, haven't you known his man of talk?
Amen. Si mpaka uelewe mtu misemo yake na majibu yake.
Amen. You must understand somebody, how he speaks and how he answers.
Yaweza kuwa hata halengi mabaya hivyo.
Maybe he's not aiming to annoy you.
Hujaelewa mtu wako huyu ni wa misemo gani?
Haven't you understood how your husband talks?
Angaa sasa ukachukuliana naye kama mwanamke kwa Biblia anaitwa Abigaili, alikuwa na mume mkorofi asiyejua kujibu mtu.
At least that you may abide with him. Like a woman in the Bible. Her name is Abigail, who had a very cruel husband, who didn't know how to answer somebody.
Ukisoma kitabu cha Samueli nafikiri 25 kisoma, anasema mume alikuwa mkorofi tena mlevi, amen, na mtukanaji.
If you read from the book of Samuel, around Samuel 20, he says, the husband was very cruel and a drunkard, amen, and good and insulting.
Lakini huyo mama ati amchukie, hata akose amani na mumewe, ati aende kwa mamake basi asengenye mumewe,
But then the mother, at least to hate him and to lack peace because of him, that to go to her mother and backbite his husband,
ati aende kwa ndugu zake asengenye mumewe.
or maybe to go to his siblings and backbite his husband.
Je, habari ya nyumbani? Salama.
How is your home? It's very okay.
Waendeleaje nyumbani? Tuko salama.
How are you progressing? We are very safe.
Ndugu hana neno.
Your husband is very okay.
Nyumba hiyo ilijaa baraka hiyo.
That house was filled with blessings.
Amen.
Amen.
Ilijaa kondoo zinazaliwa mbili mbili tatu tatu.
It was full of sleeps, multiplying and multiplying.
Na amen.
Amen.
Kwa roho njema iliyokuwa ndani ya huyu.
Because of the good heart of this woman.
Anajua ni mume wangu huyu ni mlevi, ni mnene kwa watu.
I know she is my husband. He's a drunkard. Why speaking to people?
Sasa najianika mwenyewe, ni wangu, anamstiri.
So I'll be displaying myself. He's my husband. Then you cover him up.
Mpaka siku moja huyo mzee akatukana mtu, na si mwingine akatukana Daudi mtumishi wa Mungu.
Even one day, that old man insulted somebody. He insulted David, the servant of God.
Amen.
Amen.
Daudi ametunza huko msituni huko, anakutana na wachungaji wa Nabali,
David had taken care in the wilderness there. He had met the herders of Baal.
anakutana na wachungaji wa Nabali,
He would meet the herders of Nabal,
wameishiwa na chakula, anawapatia,
and they had no food, and he gave them,
anawasaidia kuchunga wanyama wanaokula mbuzi na kondoo.
assisting them, taking care of the sheep and goats.
Siku moja Daudi akawa ameishiwa chakula,
So one day David had no food,
na ni siku ya kutoa manyoya ya kondoo,
and it was a day of shearing the sheep.
na siku kama hiyo, enzi hizo ilikuwa ni karamu kubwa.
And a day like that, those days, it was a big celebration.
Daudi alikuwa anakimbia Sauli huko msituni msituni.
So David was in the wilderness running away from Saul.
Daudi akakumbuka, yule ndugu yetu anaitwa Nabali, tunayesaidia wachungaji wake usiku, jeshi langu linasaidia kufukuza simba na mafisi, tena chakula yao ikiisha tunawapatia.
So David remembered, our brother, his name is Nabal, and I'm helping his herders in the night. My army is helping in chasing away the lions. And if they have no food, we normally give them.
Hata ilikuwa wangerudi wiki moja, wanakaa wiki mbili msituni.
They would go back after maybe 1 week, but they stay for 2 weeks.
Si lazima habari hizi za mema amezipata, na leo ana karamu kubwa.
He must have got the good news from these people. And today he has having a celebration.
Watumishi wangu, endeni mkamuombe angaa mikate angaa tuje tule.
My servant, go and ask for something, at least for loaves of bread that we may eat.
Haya, walipoenda huyo mama alikuwa hayuko,
So when they went, the mother was not there.
wale wakakutana na huyo mzee.
So they met the old man.
Mzee akaambiwa kuna watu wanakutafuta,
So the old man was told, there are people who are looking for you.
wanaomba chakula.
They are asking for food.
Watu gani?
Who are those people?
Wametoka kwa Daudi. Daudi ni nani?
They are coming from David. Who is David?
Na wauliza Daudi ni nani?
I'm asking you, who is David?
Na si kwamba hajui.
And it's not that he doesn't know.
Anajua Daudi amenisaidia sana, lakini wakati huo amelewa mpaka ziko hapa.
He knows David, he has assisted him very much. But at that time, he had taken alcohol.
Hata anafanya kuangalia juu juu, na Daudi ni nani?
In fact, he was looking at them drunkard.
Tokeni hapa, mimi siwezi kuwapa chakula watu siwajui.
Go away from me. I cannot give food to people I don't know.
Wakarudi, uko wapi chakula?
So they went back.
Daudi yule mtu ametukana, amesema hawezi kumpa chakula mtu hajui.
Where is the food? David was asking. Oh, that person has insulted us. He said that he cannot give food to people he does not know.
Mimi anijui mimi.
So he does not know me.
Ngoja.
Okay, wait.
Askari 400 wakatayarisha
400 soldiers were prepared
na panga zinametameta, kila mmoja na farasi wake.
with swords shining, everyone with his own arms.
Twendeni. Yaani tukiingia mji huo wa Nabali huo, tukiingia mji huo wa Nabali, mtu asiye na kuogopa Mungu huyu, hata kifaranga ya kuku msiache,
So when we enter to the home of Nabal, when we enter to the home of Nabal, a person who does not fear God, even chicken, do not spare anything.
chinjeni kila kitu, na yeye mwenyewe na mkewe.
You kill everything. Together with himself and his wife. Yeah?
Amen.
Amen.
Hata anapanda mlima sasa ule wa marehemu,
So they were now climbing the mountain toward his home.
ndio waje Njoro wafike mjini.
They go to his home.
Mama alipata habari asubuhi hiyo na mtumishi mmoja akaambiwa, wajueje mama, jana kulikuja watumishi wa Daudi waombe chakula, si wajua mzee wetu alivyo.
And the mother had got the information there. That morning with one of his servants, he was told, Mother, do you know? The servant of David came here yesterday. They were asking for food. And you know how our old man is.
Aliwatukana akawaambia hajui Daudi, hivi leo twaja kuuawa hapa mjini.
He insulted them. And he said he doesn't know David. So today we are coming to be killed here.
Mama huyu nasema alikuwa na roho bora, roho yake ni ya kuogopa Mungu.
So this mother, she said she had a very clean heart. Her heart was fearing God.
Akatafuta mikate akakaranga na kondoo, endeni kwa Daudi.
So she prepared lots of bread and sheep. Okay, go to David.
Kutana hapo mlimani, Daudi anapanda na askari wake
So they met on the way as they were coming. He was going up the mountain with his host of soldiers.
akamwangukia magotini.
So he knelt down.
Unani wewe mama?
What is the problem, mother?
Mimi ni mke wa yule unayeenda kummaliza,
I am a wife to the man you are going to kill.
lakini waenda kumaliza mtu mpumbavu.
But you are going to kill a very stupid person.
Jina lake lilivyo Nabali ndivyo yeye mwenyewe alivyo.
As his name is Nabal, that's exactly how he is.
Sasa utaoa mtu mpumbavu?
So will you go and fight somebody who is already foolish? You forgive him.
Msamehe, maana jina lake lilivyo ndivyo alivyo.
Because according to how his name is, that's exactly how he is.
Kwa wanadamu anamficha, lakini kwa Mungu anasema kweli, huyu mpumbavu.
So to human beings, he's covering him. But then to God, he's saying the truth that this one is a fool.
Kwa mama yake na baba yake na shemeji zake hamuneni mabaya, lakini huku kwa Mungu huku hati mumfiche.
To his mother and his father and his siblings, he's covering him. But to God here, you hide him.
Nasema manyonge yote.
You speak about all his weaknesses.
Amen.
Amen.
Wewe uogope Mungu, wataka kupona kamili, na kuna dhambi Mungu anakuagiza.
But you're not fearing God. You want to be healed completely, and there is a sin God is commanding you.
Ulificha baba, ukaficha mama, ukaficha shemeji.
You hid it from your father and your mother and your in-laws.
Kwa Mungu napo uogope Mungu, wasema kweli,
And to God, you're also not fearing God, you may speak the truth.
na raha ya kupona kamili wataka.
And you want the rest of getting complete healing.
Huyu mama aliokolewa.
So this woman was saved.
Daudi akamwambia, una bahati yako, ungetulaki tungeingia kwa mji wako, tungeanza na wewe.
David said, you are very lucky. Had you not received us entering to your home, we'd begin with you.
Kichwa chini.
We'd behead you.
Haya, rudi, umeniokoa hata mimi kumwaga damu.
Okay, now go back. You have also saved me from pouring blood or shedding blood.
Asante sana mama wa kuniokoa hata mimi,
So thank you very much, dear mother, for saving me, because I was very much annoyed.
maana nilikuwa nimekasirika na umenizuia nisimwage damu.
And you have stopped me from shedding blood.
Ni Daudi huyu.
That is David.
Mungu akubariki sana kwa kunizuia nisimwage damu.
May God bless you very much for stopping you from shedding blood.
Amen.
Amen.
Mama akarudi nyumbani, mji wake ukaokolewa.
So the mother went back home, and his home was secure.
Wewe wala mume wangu ni mbaya, tutapataje baraka?
So you are blaming your husband. My husband is evil.
Tutapataje baraka na yeye haogopi Mungu?
How will you get the blessing and you're fearing God?
Ogopa wewe Mungu, tolea Mungu wewe, heshimu wewe Mungu.
Why don't you fear God? You offer to God. You honor God.
Amen.
Amen.
Mji huu utaokolewa.
Then this home will be saved.
Makofi hii.
Let us clap for God.
Haleluya.
Hallelujah.
Oh, mke wangu ni mbaya, nikimpa shilingi hata hajui sadaka ni nini.
Oh, my wife is evil. If I give her shillings, doesn't offer to God.
Tii wewe, umpende, lakini usimchukie.
You obey him. You love her. Don't hate her.
Timiza wewe la Mungu.
You fulfill the word of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Nyumba hii itabarikiwa kwa kuogopa Mungu kwa huyu mama,
Then this home will be blessed. Because of fearing God of this mother, even though the husband was not a servant,
ijapokuwa mume si mtumishi. Hiyo nyumba ukisoma ya Nabali ilibarikiwa hiyo.
if you read concerning the house of Nabal, it was blessed.
Ilikuwa na ng'ombe, mbuzi, kondoo, zinazaa mbili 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 mbili, tatu tatu tatu.
There was cattle, there was sheep and goats. They were multiplying and multiplying and multiplying.
Kwa mmoja tu aliye pale aogopaye Mungu, mwenye hofu ya Mungu, amen, atie Mungu.
Because of one person who was there, who is fearing God, who had the fear of God, amen, who is obeying God.
Wewe tajiri wangu ni mbaya,
Oh, my employer is bad.
haongezi mshahara, kile kichache wewe tolea Mungu.
He's not adding or increasing my salary. With the little you are getting, offer to God.
Tii Mungu analokuagiza.
You obey what God is commanding you.
Anakuambia utoe zaka nini kila wakati.
He's telling you what fraction of tithe are you to offer every time.
Tii Mungu.
You obey God.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Mungu ndiye uamuru wanadamu.
It is God who is commanding all human beings.
Ule ukubwa alipewa na Mungu,
He's a boss, but he was given by God.
ile kampuni alipewa na Mungu.
He was given the company by God.
Wewe tii huyo Mungu aliyempa kampuni, huku usimlaumu, huku usimchukie, usinung'unike tajiri.
So you obey the God who gave him the company. Do not blame God. Do not hate him. Do not murmur about your employer.
Wewe tii Mungu, uwe mzabibu uzao, uwe mzabibu uzao, uwe mzabibu uzao, kwa kutii sauti ya Mungu inavyokuagiza.
You just obey God. That is now a vineyard that is giving. That is a vineyard giving fruit. Be a vineyard that giving fruit by obeying the voice of God according to how He's commanding you.
Amen.
Amen.
Mzabibu huu hautanyauka, utaingizwa katika raha
Then this vineyard will never wither. You will be put into
unayotafuta.
of the big business you are looking for.
Jamani, raha iko ya mema, raha ya baraka iko, raha ya kupona kuko.
My dear, the rest of good things is there. The rest of blessing is there. The rest of healing is there.
Haleluya! Raha ya amani nyumbani iko, maana alituita tupate amani.
Hallelujah. The rest of peace in the house is there. Because he called us to get peace.
Tusomee alafu uende hapo chini tumalize.
You read going down that we may wind up.
Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchangamana na imani ndani yao waliosikia.
Let us therefore fear, lest a promise being left us of entering into his rest, any of you should seem to have come short of it. For unto us was the gospel preached, as well as unto them. But the word preached did not profit them, not being mixed with faith in them that heard it.
Amen.
Amen.
Raha iko, lakini mpaka ujaliwe kuogopa.
The rest is there, but you must be able to have the fear.
Na ukiangalia siku za kwanza za mtu kuokoka, siku za kwanza za mtu kuokoka, anakuogopa Mungu mno, hata anafanya kuuliza mapasta, nifanyeje ili nipendeze Mungu?
And when you observe the first days of your salvation, the first days of your salvation, there is a lot of fear in God. In fact, you're asking the pastor, what should I do for me to please God?
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini hofu hii huondoka, shetani huondoa hofu hii, kujali huku huondolewa na shetani.
But this hope again goes away. Something may take away this fear. This caring may be taken away by the devil.
Amen.
Amen.
Lakini ukikumbuka wakati wako wa kwanza wa kuokoka,
But if you remember the first days of your salvation, for you to see that healing, for you to see those blessings, for you to see those good things, how were you fearing God?
hata uone kupona kule, uone kubarikiwa kule, uone mema yale, ulikuwa uogopa vipi Mungu? Hofu ya Mungu ndani mwako, kujali ulikokuwa nako, ulikuwa na imani kwamba Mungu anabariki, tena ukawa na kutafuta nifanyeje, sauti ya Mungu ikija watimize, ukawa na kuogopa Mungu.
How was the fear of God in you? The caring that you had, you had a lot of faith that God blesses, and again, you were seeking God, what should I do? When the voice of God comes, you fulfill it. You had a lot of fear in God.
Leo sauti yaweza kuja, imani hakuna tena.
Today, the voice of God may come to you, but then there is no faith anymore.
Na anasema ijapo tulihubiriwa maneno kama wao,
And he says, even though the word of God was preached to us like them, but they never entered into his rest, because when they heard the word, first they did not believe, and again they never feared God.
lakini wao hawakuingia katika raha, maana waliposikia hilo neno kwanza hawakuamini, tena hawakuogopa Mungu. Amen.
Amen.
Hawakuamini kwamba ni kweli Mungu anabariki.
They never believed that was true, that God can bless.
Basi kama hukuamini utatiaje matendo?
So, if you cannot believe, how will you put it into action?
Haleluya.
Hallelujah.
Na imani bila matendo, Biblia inasema imekufa.
And faith without action, the Bible is saying is dead. You believe,
Uamini changanye na imani, anasema yaani uchanganye.
and then you put it into action, and then you mix it.
Maana wanasema walisikia neno la Mungu lakini hawakuchanganya.
So they heard the word of God, but they never mixed it.
Hata wewe umetia chai kwa sukari kwa chai, alafu usitie kijiko, ukafanya ngere ngere, bado utaikunywa sukari iko huko ndani, lakini hujachanganya,
You have put sugar in your tea, and then you don't mix it. Then you don't mix it up. So you are going to take that tea, the sugar is down there, but if you can mix that sugar,
utakunywa ndubia.
then you, without mixing, you're going to drink that tea without sugar.
Wajua ndubia? Ndubia niliinywa hapa Meru hapa, tunaanzisha kanisa, wiki mbili unakunywa chai bila sukari.
I took Nubia in Meru here when we were beginning the church. 2 weeks you are taking tea that has no sugar.
Tena mama wa hiyo nyumba anauliza, "Pastor,
And the mother of that house is asking, Pastor, is tea enough to you?
umetosheka chai? Hata ujirambe tena ili wasikazike." Ndio kabisa.
Have you had enough tea? In fact, you must be licking yourself that they may not be sweating.
Na umeinywa huko wafunga macho,
And you are taking that tea that has no sugar.
maana haina. Amen.
Amen.
Lakini wenyewe wakisema hodi, umetosheka, mwambie asante,
But when they ask, have you had enough tea? You say, thank you.
nashukuru.
I really thank you.
Kiangwa kule Kiangwa, tunalala kwa nyumba ya ndugu yake mzee Murungi, tumepewa rumu kwa hiyo nyumba, ndio mzee hajaokoka.
In Kiangwa, we are sleeping in a house of a brother to Mzee Murungi. We have been given a room in that house. The elder is not yet got saved.
Tunaenda kuhubiri, kushuhudia huko milimani huko Kiangwa kwa majani chai.
We had gone to the mountains, testify to people in the tea plantation.
Amen.
Amen.
Haya, sukari hakuna.
Now there is no sugar.
Haleluya.
Hallelujah. Yeah?
Ukienda mahotelini unaulizwa, je, utakunywa ndubia au?
When you go to hotel, they ask you, are you going to take Nubia or what?
Nikauliza ni nini huku kwani?
Then I ask you, what is the meaning of that?
Mbona masufuria ni mawili?
Why do you have two saucepans?
Ndubia, yaani chai isiyo na sukari na ya sukari.
Dubia, that is tea without sugar.
Wakasema ni kwa sababu wengi hawana, wana mambo Ya sukari.
They said because many of them here are diabetic.
Na msichana mmoja alikuwa ameombewa na mhubiri, alikuwa sijui ameandikiwa sindano sijui 50 au ya kujidunga kila siku, akawa amepona ugonjwa huo wa sukari.
And one girl had been prayed for by a preacher. She was to be injected 50 injections. She was to inject herself every day. Now she had been healed of that diabetes.
Haleluya!
Hallelujah.
Na Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele na milele na milele na milele na milele.
And Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever and ever and ever.
Habadiliki, habadiliki.
He does not change. He does not change.
Ikiwa aliponya msichana yule, amen.
If he healed that girl, amen.
Je, alikuwa anaitwa Wanja, shemeji wa mzee Protas.
I don't know, her name was Wanja, and in law to Pastor Protas.
Amen.
Amen.
Haleluya. Huyo msichana huyo alikuwa shemeji wake.
Hallelujah. That girl was an in-law to Pastor Protas.
Sasa sijui kama yeye anamjua.
I don't know whether he knows her.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Alikuwa mgonjwa wa sukari, kwa siku ajidunge mwenyewe sindano sijui ngapi, na akaponywa na Bwana Yesu.
She was diabetic. Every day she was to inject herself. And she was healed by Jesus Christ.
Mungu wa missionary akamponya.
God of missionary healed her.
Na Yesu Kristo aliyempa yule raha, yeye yule jana, leo na hata milele.
And Jesus Christ, who gave her rest, is the same yesterday and today and forever.
Haleluya.
Hallelujah.
Raha hiyo inakuja kwa wanaogopa Mungu.
So that rest is coming to people who are fearing God.
Je, wataka uingie kwa raha au wamekata tamaa?
Do you want to enter that rest? Or have you despair?
Waona kufa tu?
You are seeing dying because I was seeing dying.
Kama mimi nilikuwa naona kufa mimi. Mashetani wanasema utakufa 2002 huioni.
The devils were telling you you're going to die. You are not going to see 2002.
Nawaambia kuiona 2002 au kutoiona, ajuaye ni Mungu wa misheni.
And I'm telling them to see 2002 or not seeing it, the one who knows that is God.
Sikuitwa kufa na magonjwa ya lana.
I was never killed here to die with disease over curse.
Nikamwambia pastor, njoo hapa.
So I tell the pastor, come here.
Mimi na laana hii, na laana hii, na laana hii.
I have this curse, and I have this curse, and I have this curse.
Kuogopa Mungu.
So fearing God, I thought of my father this, bitterness like this.
Niliwazia baba hivi, uchungu huu, Mungu anisamehe jamani.
So may God forgive me, my dear.
Haleluya. Nataka niwe mtu wa amani.
Hallelujah. I want to be a person of peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Wataka kupona, unatubu dhambi.
You want to be healed? Then you have to repent your sin.
Ujaribu kuogopa Mungu kwa kusema kweli.
And to be able to fear God and speak the truth.
Haya wewe wasema ni aibu.
And you are saying that is shameful.
Na mwingine hata anazirudia.
And another one is repeating it.
Haleluya.
Hallelujah.
Jamani, raha iko.
Oh, my dear, rest is there.
Ujaliwe kuogopa Mungu.
But you must be able to fear God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuwaomba tusimame.
Let us all stand up.
Ahadi iko mpaka kesho.
The promise is there even tomorrow.
Anasema lakini wako wengine waliposikia hayo maneno hawakuchanganya na imani.
But he said there are some people, when they heard the word, they never mixed with faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawakufikia katika raha.
They never reached the rest.
Tumwambie Mungu wa mwanzilishi, nimeondokewa na hofu ya Mungu tu.
So let us tell God at the front, mother. The fear of God has gone away from me.
Kujali kule kwa kwanza sikuko tena.
The first caring is no longer in me.
Kuogopa kule kwa kwanza kuko ndani mwangu.
The first caring is no longer in me.
Leo waweza kukasirika, waweza kutukana mtu, waweza kuchelea mtu.
Today you may be annoyed. You can insult somebody. You can ridicule somebody.
Amen.
Amen.
Hai.
Okay.
Tufunge macho.
Let us close our eyes.
Baba wa mbinguni, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Emmanuel Mzungu. Umeona Baba, tulivyo leo sivyo tulivyoanza. Tulianza na kuogopa wewe Mungu, kujali kwingi, kutafuta mema yako, kutafuta kutenda mapenzi yako. Bidii ya kwanza umeona haimo tena, ndio yule ndugu na yule dada amejaa kukata tamaa, na wewe hujabadilika Bwana Yesu. Wewe yule jana, leo na hata milele na milele, hubadiliki na hutabadilika. Mwanadamu je, hubadilika? Regesha hofu ya Mungu ndani ya watu wako, waregeshee kule kuogopa kwa kwanza, kule kujali kwa kwanza, maana raha bado iko, amani bado iko, kwa sababu wewe hujabadilika. Ni wewe yule jana, leo na hata milele. Angalia ndugu yule ameacha upendo ule wa kwanza, leo anaweza kasirikia, leo anaweza kutukana mwingine, maana ameondokewa na hofu. Asante Mungu wa naamini waenda kuregesha hofu ile ya kwanza, kuogopa Mungu kule kwa kwanza, kulikomfanya ndugu yule aone baraka, kulikomfanya dada yule aone baraka, kulikomfanya dada yule aone kupona lile. Wewe hujabadilika Bwana Yesu, ni wewe yule jana, leo na hata milele. Regesha hofu ya Mungu kwa watu wako Baba, kwa wakubwa na wadogo. Regesha hofu ya Mungu, roho ya kuogopa wewe, imani yenye matendo ile ya kwanza, maana neno lako linapotimizwa, wewe wakimbia hapo nawe kutimiza neno lako. Asante kutenda. Hebu ndugu mpendwa, Yesu Kristo ndiye yule jana, leo na hata milele na milele.
My beloved brother, Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever and ever.
Mimi naweza badilika, wewe waweza badilika, lakini Bwana Yesu anadumu wa
I can change. You can also change.
Anakaa mahali neno lake latimiza.
He dwells at a place his word is fulfilled.
Na ulianza bidii hiyo, ulikuwa na kujali huko kwa kwanza, lakini shetani amekunyemelea, ukaja ukangoja baraka, ukaja ukangoja mema, ukaacha kutenda la Mungu.
And you began that diligence. You had that caring at the first, but the devil has come to you, and you waited for blessing, you waited for good things, and you forsook doing the work of God.
Mwambie Bwana Yesu, jioni ya leo
So tell Jesus this evening, I saw the blessing, I saw the peace, because I had the fear of God.
niliona baraka, niliona amani, maana nilikuwa na hofu ya Mungu, nilikuwa na kuogopa wewe Mungu.
I was fearing you, God.
Niregeshee kuogopa kule kwa kwanza, niregeshee roho ya hofu ile ya kwanza,
Return to me the fear of God. Return to me the spirit of fear of God.
roho ya hofu ile ya kwanza yenye kutii sauti yako, yenye kutimiza mapenzi yako.
The spirit of fear of God that I had the first, which is obeying and which is fulfilling your will.
Nisiwe msikiaji tu, bali niwe mtendaji wa neno lako.
That I should not be a listener of your word, but I should also be a doer of your word.
Unipe hofu hiyo, unipe bidii hiyo, unipe moyo huo na bidii hiyo.
Give me that diligence. Give me that heart and that diligence.
Hebu tuombe.
Let us all pray.
Asante Baba, Mungu wa mwanzilishi, ni wewe yule jana, leo na hata milele. Ubadiliki na Amen. Amen.
Amen.
Raha ingali.
The rest is still there.
Kasome mwenyewe polepole,
Go and read the Bible very slowly.
utaona ni kweli.
You find this is very true.
Niliona mema pale, mbona nisione?
I saw good thing there. Why don't I see good thing?
Nimeacha kuogopa Mungu.
I have forsaken fearing God.
Haleluya!
Shukuru Mungu mama mwanzilishi uliye ndani ya mtumishi wako Bwana kwa ujumbe wa pekee, ujumbe wa ajabu ambao Baba umeutuma kwetu jioni ya leo Bwana. Baba, nashukuru kwa maana umetuona hatuingii katika raha yako ee Mungu wetu, kwa sababu hatuna roho ya kuogopa Baba. Ee Mungu, asante kwa kumtumia Bwana mjumbe wako vya ajabu. Baba, nashukuru, naamini Mungu umeliponya kanisa lako Baba, na umelipa roho ya kuogopa Baba. Nashukuru maana umetimiza Baba. Asante mwana wa Mungu kwa kuponya kanisa lako Baba na kulifungua Baba. Asante. Naomba ee Mungu, nyumba ya mama yetu mwanzilishi kaifinike Baba na utukufu wako, na nyumba ya mtumishi wako na kanisa lako Mwokozi Bwana lifinike kwa utukufu wako Bwana, na uliyempa kunena Baba mjumbe wako ee Mungu Bwana mfinike na nyumba yake Mwokozi. Baba, nashukuru maana umetenda na umetimiza Bwana, ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu.